Imekaa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie mafanikio ya watumishi wa Mungu mbalimbali waliokuwa wanyofu wa moyo, tukianza na kiongozi mkuu Daniel, sura ya 6 mstari wa kwanza, kwanza mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya watumishi mbalimbali waliokuwa wanyofu wa moyo. Kiongozi na mtumishi wa Mungu Daniel sura ya kwanza hadi mstari wa 6 anasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 na wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ni mtumishi wa Kaisari. Yeye hakuingiwa na shetani kula rushwa. Yeye hakuingiwa na shetani kufanya vitu vya ovyo, kwa sababu mfalme alitaka asiingie hasara. Bwana Yesu asifiwe. Akamtafuta nani wa kuweka pale. Biblia inasema akawachagua mawaziri watatu, katikati yao akamweka Danieli, na Danieli akaonekana ndani yake ana roho bora ya Mungu. Ile roho bora ya Danieli akamuinua, alivyomuinua akamuweka juu ya ufalme wote. Danieli akasimamia taratibu zote za ikulu. Hauwezi kufanya jambo lolote, kwanza uende kwa Danieli umwambie, Bwana Danieli, sikiliza, kuna madini sehemu fulani, tunakwenda kuchukua lori moja ya madini. Lakini Danieli kwa sababu yeye alikuwa na roho bora, roho njema, alikuwa ni mnyofu wa moyo, mtakatifu wa Bwana, mnyenyekevu aliye salama, anamwambia hilo alikubariki, anakataa. Ikaonekana huyo amekuwa ni sababu ya sisi kuendelea kuwa masikini. Shida ikaanza. Haleluya, haleluya. Shida ikaanza, maadui wakaanza kuibuka. Watu wengi wanashindwa kuwa waaminifu sehemu za kazi kwa sababu ya maadui. Ukiwa mwaminifu wataibuka wengi sana, lakini yuko Bwana wa majeshi atatangaza sifa yako na utainuliwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni tamaa za wanadamu. Mshikilie Bwana wa mabwana ili wale waliokupa nafasi waione ndani yako roho bora. Wakishaiona roho bora, utaona mambo yanazidi kuchanua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Daniel alitunza unyofu wa moyo, unyofu wa moyo na wajibu wake wakati wote. Daniel alitunza ule unyofu wa moyo, akatunza na wajibu wake wakati wote. Danieli sura ya 5 mstari ule wa 10 na 12 anasema hivi. Sura ya 5 mstari wa 10 na 12 anasema hivi: Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, e mfalme, uishi milele. Fikira zako zisifadhaishe, fikira zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Wanaanza kumweka sawa. Yuko mtu katika ufalme wako, shida inaanza, wanaanza kupeleka mashtaka, ambaye roho ya Mungu ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Inakaa ndani yake. Na katika siku za baba zako.
Ilionekana ndani yake. Huyo anatoa sifa za Danieli, anamwambia mfalme, yuko mtu ambaye ana hekima zote ndani ya ufalme wako. Katika siku za baba yako alisimama imara. Mtu huyo ukimuweka atafanya vitu vizuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wajivunie uwepo wako mahali ulipo. Uwepo wako wewe unamwakilisha Mungu. Danieli na wenzake sura ya kwanza walipelekwa ikulu kwa ajili ya jambo moja, kumfunua Mungu wa kweli katika ikulu ya Babeli. Maana Danieli wakati wanatekwa na kupelekwa Babeli, Biblia inasema wakawapa chakula na maji wao. Mfalme alisema watu hawa wanatakiwa wapewe chakula cha ikulu, na kile chakula cha ikulu usingeweza kula kama hujatoa sadaka ya sanamu. Danieli akachungulia akasema, huu ni mpango wa shetani wala sio mpango wa Mungu. Akamwambia yule kamanda iliyoko, hatutakula chakula cha mfalme, tunaomba utupe mtama na maji, utujaribu kwa siku kadhaa. Utakapotuona afya zetu zimekaa vibaya, basi utatuletea chakula kile cha mfalme, tutakula. Wako waliokula chakula cha mfalme ambao wao wametoka kwa mfalme, wao wakala, lakini wakina Danieli wao hawakula. Wakaweka sawa. Walivyowekwa sawa, wakaanza kuangalia waliokula chakula cha mfalme na waliokula mtama na maji, nani aliyenona? Maana mfalme anataka majaji, anataka majitu, anataka majitu yenye afya, kwa sababu yanakwenda ikulu. Hataki watu wawe wanyonge ndani ya ikulu yake. Haleluya, haleluya. Danieli na wenzake wakaonekana wana afya, na jamaa waliokula mtama na maji wakaonekana watofauti, walivyoonekana watofauti. Nataka nikwambie, mpango wa Mungu juu ya maisha yako hautazimwa na mtu yoyote. Mpango wa Mungu juu ya kina Danieli ni kufunua Mungu wa kweli katika ikulu ya Babeli. Wakina Danieli wakaingia ikulu, walivyoingia ikulu wakamfunua Bwana. Waliomfunua Bwana, mfalme akaota ndoto. Alivyoota ndoto, ile ndoto ikamchanganya. Ilivyomchanganya akaweweseka sana. Nani atakayetafsiri ndoto yake? Nani atakayeweza? Mfalme akawaita wachawi, akawaita waganga waliojifanya wanajua. Alivyowaita akawaambia, wanangu, sikilizeni, mwenzenu nimeota ndoto, alafu ndoto yenyewe nimeisahau, kwa sababu nyinyi ni wachawi, kwa sababu ninyi ni waganga, mmekula hela za watu, mnalagua, mnajifanya wataalamu. Nataka mniambie nimeota ndoto gani na tafsiri ya hiyo ndoto, nataka mnieleze. La, wale waganga wakaenda, walivyokwenda akamwambia mfalme, hilo swala ni zito sana, hakuna mtu duniani anayeweza kuitafsiri, anayeweza kujua wewe ulichokiota. Labda mfalme utuambie umeota ndoto gani, halafu sisi tukwambie tafsiri yake. Jamaa akawaambia, nyinyi hamna akili, mnataka niwaambie mnidanganye, nataka mnieleze, kwa sababu ninyi ni waganga. Huwezi kushindana na Mungu. Mpango wa Mungu lazima utimie. Walishindana, lakini mpango wa Mungu lazima utimie. Wao wakaanza kushindana. Nisikilize nikwambie, mfalme akatangaza mbio, sura ya pili akatangaza akasema, wachawi wote na waganga wote wakawapa sifa, akasema wote watauawa. Na kwa sababu akina Danieli waliwekwa juu ya wachawi, na wao wakasema watauawa wenye hekima wote ambao akina Danieli walikuwepo. Danieli akapata taarifa. Alivyopata taarifa mbaya, hakupiga kelele wala hakulia. Haleluya, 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 haleluya. Hapo ndipo nampenda Danieli, hakupiga kelele, amepata taarifa mbaya, akajua ya kwamba hizi taarifa zimekuja, lakini sio za kwamba. Akaenda kwa wenzake, aliyokwenda kwa wenzake akamwambia Shadraka na Meshaki na Abednego, kuna taarifa mbaya nimezisikia. Wakashikana mikono, wakaenda kwa Baba, wakapiga magoti, wakamwita Bwana. Walivyomwita Bwana, Bwana akaitika. Alivyoitika Bwana akatafsiri ndoto. Alivyotafsiri, majamaa yakaingia ikulu, yakaingia ikulu kwa ushujaa, maana yana majibu sahihi. Yalivyoenda kwa mfalme, yakamwambia mfalme, sikiliza, wale watu wako wale wachawi hawawezi Sisi tunaye Mungu kamanda wa vita, ameshatupa tafsiri. Wakamweleza ndoto yake, ile sura ya pili, wakaongea kuhusu ndoto, wakampa na tafsiri yake. Mfalme akasema, akatangaza mbio, akasema ya kwamba hakuna mtu atakayeabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Huyo ndiye atakayeabudiwa. Inatakiwa ifike mahali na ujivunie Mungu wako, watu wamjue Mungu wako. Inatakiwa ifike mahali ujivunie Mungu uliye naye, watu wajue ya kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu anayejibu, Mungu unayemwabudu ni Mungu anayeona, Mungu unayemwabudu ni Mungu anayetoa majibu. Yeye yuko kwa ajili yako, anatoa majibu kwa ajili yako. Yeye hajashindwa na jambo lolote, na ndio maana Mungu anasema ni jambo gani lililo gumu kwangu mimi la kunishinda? Hakuna la kumshinda yeye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Maisha ya ushindi ya Danieli, maisha ya ushindi ya Danieli yalikuwa ni maisha ya maombi. Haleluya. Kabla sijaenda kwenye maisha ya ushindi, tuende sura ya jambo la tatu. Adui wake hawakuweza kupata kosa katika maisha yake yote. Danieli sura ya 6 mstari ule wa 4 anasema hivi. Kikao kimekaliwa, mawaziri wamekaa kikao, wanasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme. Maana yake kwa habari ya utawala, yeye alikuwa ni kiongozi serikalini. Wakatafuta wapi alipokosea, wapi alipoharibu, wapi alipokula rushwa, wakakosa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakosa, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa ni mwaminifu, yani mnyofu wa moyo ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hawatakutafuta, sio kwamba hawatakushindana na wewe, watakutafuta. Iwe ni kwenye kazi ya Mungu watakutafuta, iwe ni kwenye kazi yote watakutafuta. Watatafuta kosa ndani yako ili lile kosa liwe ni fimbo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila hatua unaoipiga unamulikwa. Haleluya, haleluya. Utatafutwa. Sio kwamba kuokoka vita vimeisha, na kwanza umetangaza vita. Vita vinatoka wapi? Biblia inasema vita vinatoka wapi? Vita vinatoka katikati yenu. Adui hatoki mashariki, adui hatoki kaskazini, adui hatoki Kenya, adui hatoki Marekani, anatoka katikati yenu. Katikati yenu ndipo adui anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta wakakosa. Ushindi wa Danieli ulikuwa ni sababu ya kushinda, ilikuwa ni maombi aliyokuwa nayo Danieli yalisababisha ashinde vita. Sura ile ya 6 mstari wa 10 na wa 14 anasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, mara baada ya kukosa tatizo kwa Danieli, wakatunga sheria isiyobadilika ya Wamedi na Wajemi. Ile sheria mfalme akaisaini. Sheria zimetungwa kwa ajili ya Danieli, hazikutungwa kwa ajili ya mtu mwingine. Umelibeba kusudi, umelibeba kusudi la Mungu, sio jambo la kawaida. Mtu yeyote aliyelibeba kusudi la Mungu lazima apite. Wewe ni dhahabu, lazima dhahabu ipite kwenye moto. Ikishapita kwenye moto itakwenda kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ulionayo itapitishwa. Kazi ya Mungu unayoifanya itapitishwa. Mungu hawezi kutembea na mtu asiyempima hata siku moja. Ukiona Mungu anatembea na wewe, ameshajiridhisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Isaya Wakina Musa na wao walipitishwa wakatengenezwa. Hakuna aliyefanya kazi ya Mungu hakupitishwa. Lazima tupite, ili tukishapita kwenye majaribu, ukishayavuka unakuwa ni kama dhahabu ing'aa. Watakutafuta hawatakupata, maana watauona mng'ao ukiwa umekuzingira, kwa sababu ndani yako liko kusudi la Mungu uliolibeba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema hivi, wakaweka sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao, maana yake jamaa kazi yao ni kwenda kuchungulia kwa Danieli, maana wameweka sheria asiabudu mtu yoyote kwa muda wa miaka kadhaa, asiabudu mtu yoyote Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mfalme, yani sanamu. Wameweka sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inawekwa kwa ajili yako, usimwabudu Mungu. Na ndio maana hata tukienda mitaani, wakati wengine wanajaribiwa kutufukuza, lakini hatuondoki kwa sababu tumelibeba kusudi. Ukiwa na mamlaka huna cha kuogopa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Wameweka sheria ya kumbana Daniel. Daniel akajua hii sheria ni kwa ajili yangu, akafungua madirisha ili wambea waone. Bwana Yesu asifiwe. Maana angefunga wasingeona. Daniel akafungua madirisha akaikabili Yerusalemu, akapiga magoti. Jamaa wanachungulia, hii jamaa linamuita Bwana. Haleluya! Hayo ndio maisha yake ya ushindi. Jina la Bwana litukuzwe. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akimshukuru Mungu wake, akimshukuru Mungu. Tokea hapo basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Wamepeleka mashtaka, wakasema, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30, ila kwako tu, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, nilitia saini kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, mashtaka yanakwenda, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakukujali wewe mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aliomba dua mara tatu kila siku, na tulikwenda kushuhudia. Basi mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana, akaazimu moyoni mwake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa, lakini hakuweza. Alitaka kumwokoa kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa ni mwingine pale pale hukumu ingetoka, lakini mfalme alitabika sana. Kama sheria ingebadilika, angebadilisha sheria kwa sababu ya Danieli.